Kuna mtu ameniuliza swali hapa akaniuliza, KG, unasema Pastor Kanyari si pasta ukweli ama Pastor Kanyari si mtumishi wa Mungu, mbona bado yafanya miujiza ama mbona bado akienda kanisani akiekelea watu mikono hivi wanaanguka? My friend, kuna kitu haujui ama let me talk about tusiongelee kuhusu individual, yani tuongelee tu, yani let's talk about it. Yani kuna kitu ambacho watu wengi sana they don't understand, that these pastors, these people whom we call them pastors, not all are pastors, ama not all are God sent people, sio wote. Let be clear it, yani tukue tu wazi. Nimesema sitaiongelea tena historia ya pastor ama sitaongelea tena historia ya Kanyari kwa sababu imekuwa kila mtu amegundua the kind of person he is. Lakini sasa kwa sababu ya hii information sitaki watu wapotoshwe, sitaki. It's better for me to come up here kwa sababu najua kuna watu ambao wananifuatilia ama kuna watu ambao wananisikiza, basi niwaambie reality. Haimaanishi pastor akikuwekea mkono ukianguka, ama ukiona video ya kwamba kuna mtu anaekelewa mkono na pastor anaanguka, na wewe basi kwa akili yako, mentality yako iseme ya kwamba yule pastor ana nguvu hizo. Jaribu wewe, enda pale. Wewe ambao wafikiria hivyo, enda kwa hiyo Pastor Kanyari, mwambie pastor, ndo mimi, niekelee mkono, hebu niombee na shida hizi na hizi na hizi na hizi na mapepo hivi na hivi, uone utaekelewa mkono my friend, utakaa hivi hivi, utakaa hivi, utamwangalia yule pastor hivi, hakuna mkuanguka, utaanguka, hakuna kitu utafanya, hakuna, hautasikia chochote, nothing. They are there ambao wanatengeneza scenario. Let me be clear, kuna scenes ambazo wanazitengeneza yani nyuma ya kamera, tunasema hivyo. The same pastor ambaye mnasema ameekelea mtu mkono kanisani akaanguka, sijui kwa sababu anatoka na mapepo sijui na mashetani. The same pastor ndio tulikuja tukaonyeshwa na jicho pevu ya kwamba ana create scene behind the camera, anatengeneza watu wake na kuambia kwamba tukienda pale mbele ya madhabahu nitafanya hivi na hivi na hivi, na nikifanya hivi na hivi na hivi, basi wewe pia react hivi na hivi na hivi, nitakuwekea mkono, nitakuambia hivi. Mara there's another video, kuna pasta mwingine mwanamke hivi kutoka Kenya, sijui anaitwa nani, kutoka Nairobi, ye pia naye aliombea mtu hivi, akona yule mtu anguke, akamwambia nini? Sina free, mulisikia hiyo video, anguka anguka, akatoa mic hivi anguka, lakini ile sauti ikasikika, ile pastor asema anguka, sio lazima katika jina la Yesu. But reality ni kwamba hakuna cha nguvu za nini wala nini wala nini, ni fake. Wana fake hiyo scenario ili wapate watu kama wewe ambao unafikiria kama hivyo ambavyo unafikiria ya kwamba yule pastor ana nguvu, ama yule pastor ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, ama yule pastor ametumwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna chochote. Huyu mtu ametudhihirishia mambo mengi, vituko vingi nimeleta. How many videos ambazo nimeleta za huyu pastor ambazo amefanya TikTok? Juu najua kuna watu wengi sana ambao they are not active on TikTok, so nikaamua kuchukua zile video, vile vituko anavyofanya kule akiwa live, nikavirekodi nikakuletea hapa ili uone how much this pastor ambao anafanya uovu ama ana vitu gani ambavyo anafundisha vitu ambavyo si vya ukweli. Mtu ambaye there's another video ambayo niliona hapo, nitawekea pia hapa, yofundisha watu sijui kuvaa sijui
Mwiko na kiukamba.
Ndio, wanakuambia hivyo ili wakupee pesa.
kamisi, sijui ambia watu msivae kamisi, sijui ambia how comes. Unajua tunasema kwamba mtu yoyote yule ambaye Mwenyezi Mungu yampenda ama mtu yoyote yule ambaye Mwenyezi Mungu yamtumia kupitia yani kuna vitu ambavyo sisi binadamu tukishaomba Mwenyezi Mungu atubariki, Mwenyezi Mungu pia ana uwezo wa kutumia watu wengine kupitia kwetu.
Wanakuambia ujiingize wewe mwenyewe.
Alafu sisi binadamu tunajisahau. Mimi naweza piga magoti nikamwomba Mwenyezi Mungu anibariki na kazi, ama Mwenyezi Mungu anibariki na gari, Mwenyezi Mungu anibariki na hivi na hivi na hivi, Mwenyezi Mungu anibariki na maisha marefu. Once nikipata kazi, nikinunua ile gari, instead nimshukuru Mwenyezi Mungu, mimi naanza kushukuru ile kazi, ama naanza kushukuru yule mtu alinipa ile kazi, ama naanza kushukuru kile. Hatujui ya kwamba yule mtu pia alitumika na Mwenyezi Mungu ndio mimi nikafanikiwa. There's another scenario, my sister alikuwa ameandikwa kazi na mtu fulani, na ile kazi aliitwa na mwenzake ambaye yuko pale kwa ile kazi. Sasa alipoingia ile kazi, alipoanza kufanya ile kazi, alikuwa na mafanikio mengi sana. Yule mafanikio alipokuwa yanamuendelesha hivi, yule mwenye alimuita ile kazi akaanza kusema, laiti singekuwa mimi usingefanya hivi na hivi na hivi. Lakini nashukuru kwa sababu sister yangu alikuwa na ufahamu mzuri, akamjibu akamwambia, si ati laiti isingekuwa ni wewe, laiti isingekuwa Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikutumia wewe ili kunibariki mimi. Haimaanishi ya kwamba wewe ndio ulikuwa na nguvu za kunifanya mimi niingie hapa kazi, kwa sababu uko na watu wengi sana, hata kwenye familia yako, marafiki zako, watu wengi, lakini wote hao Mwenyezi Mungu hakukuonyesha, isipokuwa alikuonyesha mimi, ndio ukafanya ukaniita mpaka nikaandikwa hii kazi. So nitakushukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu alikutumia wewe Kunifanya mimi nipate hii kazi, lakini huwezi niambia saa hii niache kushukuru Mwenyezi Mungu nikushukuru wewe, na kila wakati nikuabudu wewe, kila wakati niseme wewe ndio ulifanya yote mpaka mimi nikaandikwa kazi. So guys, let's understand ya kwamba kuna characteristics za mtu ambaye anatumika na Mwenyezi Mungu, characteristics ambazo Mwenyezi Mungu hawezi taka kuaibishwa na huyo mtu ambaye anamtumia kwetu sisi binadamu. In a way that kama kweli Pastor Kanyari anatumika na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hawezi kubali mtu wake anayemtumia adhahirishe, yani adhalilishe ama adhalilishe utumishi wake. Nikisema hivyo namaanisha nini? Hauwezi ukadhalilisha ama ukajidhalilisha ama ukatuonyesha kwamba wewe you are not a good person ama wewe ni mtu ambaye unapenda na unaelewa, alafu baadaye tena Mwenyezi Mungu akutumie wewe kuendelesha injili yake. Uongo, uongo. Hata wewe ukifikiria kwa akili yako, how can that happen? Never. It will never happen and it cannot happen. Never, never, never on this earth kabisa. Hakuna venye wewe utakuja utasimama kwenye kamera sahii utuambie sijui unapenda mtu fulani, sijui mtu wa matiti makubwa, sijui na nini. Hata the other day so nilifikiri ni joke. I thought it was joke yeye na huyu msichana mwingine kwenye TikTok, huyu msichana Mkamba mwenye kuwa anaonyesha matiti akisema matiti yangu Kanyari, yeye kuja uchukue matiti yangu unyonye kabisa ya. Na Kanyari naye anatoa mlimi hapa, hiyo matiti hiyo. Nilifikiri ni joke tu, sio walionana juzi, niliona hiyo video akionana. I thought it was joke. Sasa amechukua TikTok ameenda yeka live church ili watu waone yeye ni mtu ambaye anafanya nini, anafanya miujiza. Unafikiri kwa sababu gani anafanya hivyo? Ili avute watu wengi wamfuate, ili watu wengi wamwamini.
Na anointing ya kung'oa mpaka nyasi.
That's reality, that's how it is.
Mimi naweza ombea mpaka mtu amekufa afufuke.
Kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, characteristics zako tosha zitaonekana.
Niko na anointing ya kuponya viwete wote, usidanganywe na vipofu.
Si lazima wewe usimame uambie watu ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi nafanya hivi na hivi, mimi naweza fanya hivi, mimi naweza fufua mtu, mimi naweza fanya.
Kuna mtu ananiambia niende Kenyatta, wewe enda Kenyatta, mimi siendi.
No need of telling people. No need of trying to convince people that wewe ni mtumishi wa Mungu. Your characteristics zitaonyesha zile hatua zako unazofanya, zile activities zako za kila siku unazofanya. Hata ugawanye magari kwa kila mtu. There was another video ilikuwa inaonyesha hapo kwamba mtu mwingine alikuwa amesema don't judge the book by its cover after kuwa Pastor Kanyari anagawanya unga. Sawa, acha agawanye unga, yeye ni binadamu, anapata pesa kwa njia ambayo yeye mwenyewe na ameamua kutoa charity, it's okay. Watu wangapi ambao tunajua na Illuminati kabisa mpaka wamejitangaza na wanafanya nini? Wanatengeneza msaada, wanapeana msaada. How many people ambao tunawajua? So it doesn't mean ya kwamba mtu akifanya kitu fulani kizuri leo, kesho afanye kesho, kesho kutwa afanye vitu vya kuovu, vya bovu, vitu ambavyo vya kudhalilisha, tuje tumsifie tuseme ni mtu wa Mungu. Never. Lazima tuongee tu ile reality ya kwamba kama unafanya makosa, unafanya makosa, na mtumishi wa Mungu hafai kuwa hivi na hivi na hivi. Tunajua mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtu ni msikizifu, ni mtu ambaye haongei sana lakini yuasikiza sana, ni mtu ambaye yuomba sana kwa Mwenyezi Mungu kuliko kutaka yeye aombewe, ni mtu ambaye yuomba msamaha kila mtu hata akosewe na nani, na ni mtu ambaye ni msamehevu. Na characteristics zipo nyingi ambazo sijazitaja, lakini najua nyinyi mnazijua, zipo nyingi. So kama anakosa moja mbili za hizo, hatuwezi tukamwita ni mtumishi wa Mungu kabisa kabisa. So it is what it is, guys. I have a lot of things to talk about this guy, lakini sasa
So hapo kabisa mtaona vizuri ya kwamba bana, huyu ni pastor na huyu ni yule msichana alipata naye TikTok, na huyu jamaa mwingine pia ni Kioni, sijui something like Peter, naye alipata na TikTok. So iko hivyo.
So it's KG Chipande, guys. Please make sure to subscribe, like and share the video.